Eti weka tu weka nani mafuta, usiweke nyanya. Wakati nyanya zipo hapa zimeachiana peke yake. Nikachukue mbili tatu hapa niondoke zangu.
Calling on the beats. Calling on the beats.
Alikuwa hajui kama namfukuza Binika, na wakati yeye ni kigagula namba moja alikuwa hajui. Na hawa waliokuja kupanga hapa, siku mbili za moto zitawakuta. Hakai mtu hapa, atakaje hanywe maji, hapiki, hakojoi, hasuli, hanywi. Turabayanga muduhetu, turabayanga muduhetu, turabayanga muduhetu, turabayanga muduhetu.
The beats.
Hapa nije nisome nije muda mwenyewe. Mashallah. Ah, mambo gani? Au niliweka jikoni? Ah. Ah.
Kuna nini tena?
Kuna nini vitu gani? Nimeweka ugali wangu hapa na wani nimeweka ugali na bamia hapo sivikuti sana nini? Nimetoka. Ah, tokea asubuhi sijala mwenzenu.
Jikoni umeshaangalia?
Hakuna, kaangalia na wewe.
Kaangalia vizuri bana.
Nikaangalia vizuri wapi? Hamna, nimeshatafuta huku kote hapo.
Sasa utakuwa umeenda wapi?
Sasa mdogo wangu ni maswala kuniuliza ugali umeenda wapi? Nimetoka nje nimefika naweka ugali jamani, mimi sijakuta ugali wangu. Mimi nimechoka, nimechoka.
Hamna. Hii nyumba ina mauzauza nyinyi, mimi nimechoka jamani.
Yaani mimi dada, bora nirudi Mwanza kama ndio hivi nimefikia hatua kushinda njaa, siwezi, nimechoshwa, nimechoshwa na hapa.
Sasa jamani, kurudi Mwanza mimi nitabaki na nani?
Utajijua mwenyewe, mimi nimechoka zangu bana.
Jamani.
Ugali kweli, ugali na bamia nilivyolilosi vile.
Jamani, natoka jana usiku haujala.
Maskini.
Maskini vitu gani bwana?
Mungu wangu. Mungu, alikuwa hapo kuna ile jiwe.
Hamna.
Kweli huyu dalali huyu kweli huyu dalali yuko vizuri.
Wallahi hii nyumba ina mauzauza. Hii nyumba ina mauzauza jamani.
Kwa kweli. Mimi nikimwona dalali nitamwambia kwa kweli nimechoka. Nimevumilia nimechoka. Najihisi mwembamba.
Ni hatari.
Sasa hapo nitakula nini sasa? Nitakula nini? Na unga wenyewe ndio kwa mbaki wa mwisho. Bamia zenyewe hizo nimetoka kukopa kwa mama Jumanne.
Mungu tustiri sisi jamani, nyumba. Sisi kuna kimsinyame gani?
Ne. Dada, yani hapa tuhame tu maana kuna mauzauza sana.
Sasa mdogo wangu tunahama kodi ya mwaka mzima.
Tumfuate dalali. Dalali wako pajui. Ndio kwanza tumekata wiki mbili hatuna. Mauzauza tu.
Sasa wiki mbili na mimi nimelipa kodi ya hela ya mwaka, kodi ya mwaka mzima.
Kwani hela vitu gani? Basi anarudisha, si arudishe hela yetu tuondoke. Kwani lazima nyumba ni hii?
Jamani, mnamuona mwana nyumba mwenyewe mnamuona ana visa kama nini jamani? Nyenye mnamuona.
Tumfuateni dalali au tuendeni kwa mwenyekiti kama ni hivyo basi aturudishie hela yetu.
Jamani, mimi nahisi tu kuzimia. Kia Mungu mama yangu alai. Maisha nimechoka.
Yaani mimi mwenyewe nimechoka.
Calling on the beats.
Mlikuwa mnanitia nini? Maana nilikuwa naenda shughuli zangu zingine huko. Kama harakati zangu mnavyozijua.
Nimekuta ndugu yangu nyumba kama vile naona kama vile inanishinda. Yaani sio kunishinda, yaani maana yake ishanishinda.
Inakushindaje nyumba ina maji na umeme?
Yaani ina mauzauza dalali, ina mauzauza.
Eh? Mauzauza gani?
Mauzauza ya hatari wewe hujui.
Nyie msitaki kunitania. Maana huyu bwana ni mtu ana heshima zake hapa. Watu wote wanapokuwa wana shida wanamkimbilia yeye. Na ametoa fursa kwa vijana. Na mpaka sisi tunafikia tu kumtafuta ni kutokana na ufanisi wa kazi hii inayoifanya. Wewe sikukwambia kwamba nyumba unaitaka ni nzuri?
Ni nzuri lakini hapana.
Eh?
Ni nzuri sikatai, ila sasa dalali. Chimbwile kwa hii nyumba hii. Bwana nikalale tu chooni hapo.
Wewe kipindi unakuja kupanga hapo ulikuwa peke yako. Kwanza hawa ni wageni wa nani?
Wageni wangu.
Wewe masharti kuambiwa na mwenye nyumba.
Ah, mimi masharti ya mwenye nyumba amesema, lakini nikajua amesema tu kwa sababu ndio hivyo.
Wewe umekuja kupanga peke yako.
Hapana.
Ulikuwa unatakiwa uishi peke yako katika hii nyumba.
Mimi siwezi. Nyumba kwanza na hata kama ningeishi peke yangu.
Nyie mmetokea wapi?
Mimi natokea Dar es Salaam.
Wewe umetokea Dar es Salaam. Na wewe mama?
Nimetokea Mwanza Geita.
Basi inabidi mrudi huko huko mlipotoka.
Ah, twende kwa
Na hayo yanatokea ni kwa sababu labda ni nyie.
Ah, hapana. Labda tu hapo mwenye nyumba turudishie kodi yetu twende tukapange sehemu nyingine.
Yule bwana na msimamo katika hii nyumba.
Maana hapa kuna mauzauza dalali.
Dalali usiongee.
Mimi juzi nimeenda kuchota maji kisimani, nimekutana na bigi nyoka.
Wewe.
Kidogo nivunje mguu pale.
Nyoka.
Jana nakwambia tena naingia mo jikoni kupika nakutana sijui na lijini, sijui limzimu.
Hata usiseme hilo tu.
Eh?
Mimi nimeenda chooni nimekutana na kitu ambacho yani katika maisha yangu yani usingenikuta niko hai.
Pole sana. Poleni sana wapangaji wangu.
Asante.
Ushapoa.
Kwa heshima ya yule bwana alikuwa nayo na mauzauza humu ndani, inabidi niwasaidie.
Ndio.
Ndio, hapo ndo umeongea.
Ndio, hapo penyewe ndo umenena.
Na najua hamna wanaume.
Ndio.
Ila nikiwasaidieni.
Ndio.
Wewe umeshaolewa?
Mimi hapana, ila na mtoto mmoja.
Wewe umeshaolewa?
Mimi bado.
Nitaoeni nyinyi wote wawili. Ila kodi nitaona na mwenye nyumba wangu nitaongea naye. Ila nachotaka nifanye nikawatafutieni mganga aje atoe upumbavu unaoendelea humu.
Hapo ndo umeongea sasa.
Ah, hapo fresh sasa.
Yaani tutakushukuru sana kwa kweli.
Mimi sio mtu wa polepole. Mimi ni dalali nafahamika, kazi yangu na ufanisi. Siwezi nikawa masumbura watu wazuri kama nyinyi.
Ndio.
Pumbavu gani? Hebu nisubirieni hapa nikimbie mara moja.
Sawa.
Tutamnyoosha hapa.
Sawa.
Asijifanyi yeye ndio kila kitu.
Yaani hapo yeye nitakushukuru kweli baba.
Sawa, nisubirieni hapa.
Ndio usikawie sasa baba.
Na usikawie sasa.
Kitu
Mmeshindaje?
salama, sijui wewe ulipotoka.
Salama. Kwa kweli sijalizika na mazingira ya hapa. Kweli nyie mnaona kabisa yako sawa?
Na hapa sawa.
Ah, mazingira hapa yako sawa kabisa.
Sasa nyie ndio wenyeji, kwa nini msifanye usafi jamani? Hamjui kama kuna kipindupindu, magonjwa ni mengi.
Samahani lakini naomba nikuulize. Kwani unauliza hivyo kwani wewe ni nani?
Mimi ni mtendaji wa hapa.
Mtendaji?
Ndiyo, kwani hamnifahamu?
Kwa hiyo matatizo ambayo yaliokuwa hapa wewe kwenye nyumba yetu naifahamu.
Hapana, sina taarifa yoyote, kwa sababu mimi najua wapangaji wa huu mtaa wangu, lakini nyie ni kama ni wapya, ndio maana nimeuliza.
Basi sisi na wapangaji wapya tuna mwezi na ndo tuna wiki moja na nusu hapa.
Hizo taarifa mwenyekiti anazo?
Mwenyekiti, dada, wewe si ndio unaweza kufika hapa?
Mwenyekiti.
Ndiyo.
Mwenyekiti sidhani.
Kwani nyie mjue utaratibu, unapofika kwenye nyumba fulani lazima mumjue mwenyekiti wenu, mripoti. Hizo shida zenu mtakazozipata mnamfikishia nani?
Hapo sasa ndo akili nilikuwa sina. Maana mimi akili yangu ilianza tu kwa baba mwenye nyumba basi.
Ila bora hivyo hata mtendaji Mungu amekuleta tukuhadisie kwa kweli matatizo yetu ya hapa.
Mnapitia changamoto gani?
Changamoto ambayo ilikuwa hapa ni mauzauza.
Mauzauza?
Yaani hatuielewi hii nyumba. Unaweza ukaweka chakula ukakuta hakipo, unaweza ukaingia hata chooni ukakuta yani unakuta kitu yani sijawahi kuiona katika maisha yangu.
Acheni utani, mbona hayo mambo sisi hatujawahi kuyasikia, ndio kwanza nayasikia kwenu.
Ah, basi nyumba hii yani nakwambia hapa tu nataka zetu tuhame.
Mtendaji nyumba, mimi kwa kweli nimechoka. Yaani natamani hata nilie kama leo chakula changu tokea asubuhi. Nakiweka hapo nje afu kinayauka katika mazingira ya kutatanisha.
Mimi sijawahi kuona hicho kitu jamani, naona mnanishangaza tu. Mimi sijawahi kukutana na hayo mambo.
Basi hii nyumba hii ni hatari tu.
Yaani nyumba ndo ya kwanza sasa hayo mauzauza. Mimi toka nitoke kwa mamangu na babangu nilikuwa sijawahi kuona. Mwenyewe nilikuwa nasikia kama hivyo wewe leo.
Na hili jambo mlishafikisha kwa mwenyekiti?
Hili jambo hapana.
Mwenyekiti mwenyewe tulikuwa tumjui. Yaani hapa wenyewe tumekuona wewe umejitambulisha ndo tumejua kama wewe ni mwenyekiti.
Yaani mnaniweka katika wakati mgumu.
Hapa watu tumefika.
Ndio hapa tumefika. Karibu, karibu do.
Mimi maeneo ndo haya. Kuna matatizo makubwa sana.
Ya dada. Njoeni, njoeni, nishakuja na dokta. Njoeni. Njoeni, nishakuja na dokta. Hey.
Karibu.
Vua viatu. Msiogope, msiogope. Matatizo yote yaliyoko hapa.
Tawile.
Itikia tawile. Matatizo yote yaliyoko hapa. Nyie mnapitia matatizo makubwa sana. Chanzo cha matatizo yote ni mjomba wa mwenye nyumba wenu. Usishtuke, naomba niifanye kazi yangu.
Fanya tu dalali.
Naomba mnipishe. Ondoka kinyume nyume. Haya, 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 haya. Mulenge, na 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 mulenge. Eh? Nani huyu? Msiache! Mama! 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 Mama!
Eh bwana, mimi nimepata malalamiko yako. Ni vitu gani unawafanyia wapangaji?
Wapangaji wale sio wapangaji, wakosa adabu.
Unamaanisha nini?
Mimi siku moja nimekuta wana ugomvi tika tika, na waamua wakanimwagia maji tena wakanichungulia mdomo kama unataka kunipiga. Kwa bahati nzuri akawa ametokea mjomba. Baada ya kutokea mjomba ndo aliamua ile vurugu. Mpaka sasa hivi tunavyoongea mimi sijakanyaga hata pale kwangu.
Unajua bwana, mimi nakuamini sana. Lakini matukio nilolikuta pale kwako, aisee, nibakia napata butwa sana. Kwa sababu inavyosemekana kuna mauzauza kwenye ile nyumba.
Matukio gani? Hiyo ni kerbu. Na huyo ni mjomba, maana mjomba aliwaambia anawapa siku 2 za moto.
Kwa hiyo mjomba wako ni mchawi.
Sio mchawi. Mjomba tunaweza tukasema ni mjuzi.
Maki anaambia ukiweka chakula wakikuti. Mara nakuta chooni, mara
Kazi ya mjomba.
I say sijawahi kupata nyumba kama hiyo, napata kero kwa wapangaji. Na kama ungeniambia na umesikia bwana mheshimiwa.
Bwana, siku zote mwana kulitafuta, mwana kulipata, jikausha hivyo hivyo wanakuja.
Dalali. Upo?
Nipo karibuni.
Asante, asante, asante sana.
Habari za tokapo?
Salama kabisa.
Salama kidogo.
Una habari gani?
Sisi bado tumekufuata.
Sawa.
Tutakwenda kule kwa ile nyumba ile. Ukatuchukulia vitu vyetu, vitanda vyetu na godoro letu tuletee.
Sasa utaratibu wa pale unajulikana. Unapokuwa umepanga, uruhusiwi kurudishiwa kodi yako.
Ah, kwani tumesamee baba.
Sasa kwani nimechukua jukumu la haraka haraka sana?
Wewe kama unaona rahisi ukakae.
Afu wewe ni mwanaume mwenzangu, kwani usikae vizuri ukaongea naye?
Ile nyumba hatulali. Hatulali, hatulali, hatulali. Kila kukicha tunapata maluelue ndani ya mji. Naomba tusaidie hela yetu tukatafute nyumba nyingine.
Ufanisi wangu wa kazi Wa udalali, nafahamika sana. Kwa hiyo nyewe ndio mnaanza kunichafua katika hichi kijiji. Maana wote wananitumia kwenye mashamba, kwenye manyumba ya kupanga, hata kwenye biashara zao.
Hapana dalali.
Hapana, hapana. Natakiwa akupe hela tukatafute nyumba nyingine.
Kweli.
Sawa, maneno yenu mimi nimewasikia. Nyie na wapangaji wangu, nipeni siku mbili tatu, kila mtu tamletea mzigo wake. Na imani mmenielewa.
Sawa, ila ufanye haraka.
Haina shida.
Tunataka tuvipate hivyo vitu kwa wakati.
Poleni sana mitihani iliyowakuteni.
Haya.
Asante, tushapoa.
Haya, haina shida.
Bwana wewe. Huyo ndo mjomba wangu mimi.
Ushachukua hela za watu zote, mtu kalipia miaka.
Wewe unasema mwezi?
Miezi 6, mwaka mzima.
Kwani walichokifanya wao kidogo? Wamefanya kikubwa kaka.
Sikujua kama mjomba wako ana roho mbaya hiyo.
Mjomba aliwaambia amewapa siku 2 za moto. Na siku zenyewe 2 za moto zimeisha leo.
Bwana,
Uje uchukue mizigo yao.
mnaka mchezo kazuri wa wewe na mjomba wako.
Aya.
Kumbe utaonewa bwana.
Ndafutia wapangaji wengine, chako unakula kama kawaida.
Asante, si unajua ndio kula kwetu.
Sawa.
Nitapambana bwana. Haina shida kiongozi.
Haya.